Vipi mjambo huko jamani? Huyu Charles tunaona vile alivyofanya, na tukiangalia Charles ako na ajenda yake ambayo ameficha. Ukiangalia kulingana vile Charles amefanya, hakutumwa na mtu wowote, kwa sababu wale wakitumwa ni lazima watimize ahadi. Hakutumwa na mtu wowote, anajisafisha, anatry kugain trust kwa Bravo, kwa sababu amekuwa akiwatch video zote, you watch kila kitu. Akasikia juzi wakiambia Bravo kama wakimpeleka nini Bravo akiwaonesha yule msichana kwenye yuko ule house manager wa Dave na kwenye Ibrahim yuko, watamfanya nini? Watamwachia uhuru. Sasa yeye amejua kuwa na ameangalia, ameona kabisa hapa ni kama Bravo atatolewa, na ndiye amekuja na hii story ya kwamba mumwambie nani wakina Dave waache kumtafuta huyu msichana, hawatampata kwa sababu anajua hiyo ndio mambo yaliyoongelelewa juzi, na anajua Bravo anaweza toka anytime. Sasa anasafisha jina kivipi? Ni kwa sababu ile vile huwa wamekula kiapo huko ni ya kwamba you have to die for brotherhood, you protect your brother. Ni kitu anajua aliambiwa, na tumekuwa tukiona kwa mavideo wakishika wavulana, unaona mvulana analalia mwenzake, anasema usishuti huyu, usishuti huyu, yani wanakuwa wanaprotectiana. Sasa yeye Charles hakumprotect Bravo, alifanya kukimbia, na alivyokimbia Bravo alijua Charles is just useless and nani wa kubetray, kwa sababu alibetray huku akachukua hela ambazo zinamletea laana hiyo anayopata saa hii, ambazo zinamkosesha amani. Na vile vile pia akaenda kwa Bravo, he was supposed to die for brotherhood, yet he ran away. Akakimbia akamwacha Bravo peke yake. Sasa anajua Bravo akija atakuwa na makasiriko na yeye, na ndio maana yuajifanya ya kuwa anamtafuta Bravo. Believe me, ni hivyo. Anajifanya anamtafuta Bravo kwa sababu hizo siku zote alikuwa kwa wapi? Hizo siku zote tangia Bravo aliposhikwa alikuwa kwa wapi? Amekuwa wapi hizo siku zote mpaka ije amesikia ya kuwa Bravo akionyeshana kwenye msichana yuko atatolewa, ataachwa uhuru, na ndio ameona sasa ajitokeze ili hata Bravo akija akitoka nje apate kuwa pia yeye alikuwa akimtafuta, amemtafuta. Na ujue ni ukweli, hakutumwa na mtu wowote, hakufanya video. Wao wakitumwa wanafanya video, wanatumana video. Na ndio maana ukamsikia jana akisema nini? Sitafanya video yoyote, nataka tu wewe ufikishe hii ujumbe, kwa sababu alikuwa anajua amejituma mwenyewe, hakutumwa. Na ndio maana alikuwa anatumia mdomo wake, maana akajituma yeye mwenyewe. Naye hakujua kuwa anarekodiwa. Hakujua kuwa anarekodiwa. Haya, hii yote tu, yote tisa ni kuwa anajaribu kutengeneza ili Bravo siku yeye si yuamini kuwa Bravo ataachiliwa. Na ndio maana anataka Bravo akitoka nje amkute kuwa pia yeye alifanya bidii ya kumtafuta. Kwa sababu yeye mwenyewe kula aliko hana amani, yachanganyikiwa na hapa alipo. Unaona? Na ndio maana yuatafuta tafuta hivi. Alafu pia sasa hii yote pia naye hata Mungu naye anaoneshana ya kuwa wakijaribu alafu si alikuwa mtu hapa kule walikokuwa. Hivi saa hii ndio huyu amekuja kwa sababu ameona nisipowahi Bravo yaweza tokea, yaweza tolewa anytime, kwa sababu ndio video imeonyesha wanatoka wanaenda mtafuta msichana. Anytime yaweza toka, hebu nitoke na mapema niende nisafishe jina yangu na mapema. Na vile walikuwa, na nashukuru Mungu na nashukuru Dave sana, wakati Officer Fred alisema tutoke na Bravo sasa hivi twende tumtafute huyo msichana, Dave alikataa akasema kwa nini tusiipatie like 2 days. Nilipenda hiyo kwa sababu hiyo anatumia, kwa sababu kila kitu unachotaka kufanya ambacho kitakuwa inevitable ama kiko inevitable, you need to ask God first. Lazima umuulize Mungu kwamba, umuulize akuongoze. Mungu akikwambia, ukisikia roho moja kwambia usiende, na usiende. Ikikwambia usifanye, usifanye. Sasa yeye Dave akasema nini? Tukae hata siku mbili. Huyo huyo Dave mmoja pia akasema nini? Tumuite pastor akuje amuombee huyu. Hata Freddy akapenda na hiyo idea, kwa sababu wangetoka hivi tu mara moja wanaenda huko. Aki hapa ni mistake.
Kwa sababu hata huyu Bravo huyu ananyenyekea hivi kwa sababu yale anayopitia kule, ametafuta njia zote ya kunyamaza, waachane naye, wamemtocha, hasikii. Ameamua sasa kujifanya amebadilika ndio iwe wampeleke kule. Kwa nini sasa kama amebadilika, kwa nini asipige simu walete huyo msichana? Kwa nini asipige simu hao watu walete Ofisa Ibrahim wamweke tu mahali watakavyomweka? Mbona yuwataka yeye yuwataka awapeleke huko? Yeye ndiye alikuwa kwa bosi wao, one phone call inafanya mambo yote. Yuwataka aende kule juu wale hawatakubali huyu akishikwa hivi, lazima kutakuwa na vurugu. Na katika hiyo hiyo vurugu pia huyu naye atataka naye kupata nafasi ya kujitetea pale. Itakuwa ni kazi nyingine ngumu. Afadhali wangemuita tu huyo msichana, yeye apige simu walete huyo msichana, wao ndio walikuja mchukua, wao mregeshe hao. Hakujipeleka huko ama hawakupelekewa huko. Kwa nini yeye aseme vile yeye anataka na iende hivyo? Muone tu, ona vile Charles ndio amejitokeza huyu. Ule mwingine Stano ndio wale wanatembea huko juu juu na wababu zao huko wanavyopanga huko. Alafu iwe sasa wapeleke huko na wamewatch, wanajua kuwa anytime wale wanaweza kwenda huko, watakuwa wamejipanga pia. Ni haya tu watu wangu jamani. Charles ndio huyo mwenye kukula, akishakula ana nani, anarusha mateke. Alikuja na sumu, alikuja na njaa njaa hapo, David akampa chakula akala, mwishowe akataka kumpoison. Ndio huyu tena huyu nani Elvis ndio huyu amempa chakula hapo, amaliza kula, ampata nguvu za kuminyaminya hapo. Charles alikuwa na roho mbaya tangu kitambo. Na hiyo roho mbaya yake ndio ilimfanya akachukua hizo hela, na ndio hela zenyewe ndio hizo zikaanza kumpasa hiyo laana mwenyewe. Watu wanaongea kuhusu Charles kulingana na vile wanavyomuona, vile anavyofanya matendo yake yeye mwenyewe. Haya, mtu sasa Elvis anaulizana na yeye nini? Yampigia pigia nini? Yamfinyia finyia nini familia? Haya, kama huyu msichana wanaulizana naye nini huyu? Asema ati kuwa hawatampata. Kwa nini sasa alimkosea nini ndio amchukue aende naye? Na hapo sasa Dave nani Elvis ampiga simu. Wakina David ndio watoke kule kote waje wafike hapo. Charles alikuwa yuko pale, alijua alivyotoka huyo hakufunga mlango. Ni kama alikuwa yufikiria mbili tatu vile atakavyofanya tena arudi kufanya. Manake hakutumwa. Kama alitumwa nenda umchukue yule, angeenda naye, ni nini kingemshinda pale? Lakini kuwa ye mwenyewe kajituma ili asafishe jina tu, ndio hiyo jamani.